Bana, ni siku nyingine tena, wakati mwingine tena. Mimi naitwa Ricky, niko na exclusive interview na Kada DC wa Instagram, anaitwa Mwijaku. Kuna mengi ambayo yamejiri, of course, kama unavyofahamu cheo chake cha DC wa Instagram, chochote ambacho kina trend Instagram basi lazima atahusika kwa namna moja ama nyingine ukitolea ufafanuzi. Nikukumbushe tu kwamba tunadhaminiwa na Mtashi Motors ambao ni wauzaji wa magari aina mbalimbali. Agiza gari lako leo kupitia Mtashi Motors, wa follow Instagram, wanapatikana kama mtashi_motors. DC wa Instagram.
Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Fresh, naamini siku ya leo itakuwa ni siku ambayo ni moja kati ya siku ambazo umekuwa na furaha zaidi.
Sana, nina furaha za aina mbili. Nina furaha ya kwanza kumfanikisha mshikaji wangu, saiba wangu, kuondoa zile dhana ambayo ilikuwa imezoeleka kuwa ana bifu, ana chuki na mtu ambaye walifanya kazi pamoja, walishirikiana mpaka leo kama HARMONIZE. Hatuwezi kupinga. Mungu ana nguvu yake kumfanya HARMONIZE kwa mkubwa, lakini pia alipitia mtu ambaye walifanya pamoja akajikuta anakuwa mkubwa. Huwezi kupinga hicho kitu. Ni kitu ambacho binafsi HARMONIZE alikuwa hakipendi. Nikaja kugundua kuwa watu wanaotuzunguka ndio wanatengeneza bifu na mtu. Tufanye ushindani wa kazi, tushindane kwenye kazi, tushindane kwenye maendeleo, tushindane kwenye uwekezaji, lakini tusiwe maadui sisi kama sisi.
Okay.
Kwa leo kitendo nilichokifanya cha HARMONIZE kwangu mimi nimefurahi kwa sababu ameepusha swala la uadui, lakini pia nimefurahi nimekwenda kupoteza ajira ya mtu.
Yeah.
Ajira ya Mapua Baba Levo nimeenda kupoteza ajira kwa sababu ajira yake ilikuwa kwa Mwambino ni kumsifia dhidi ya HARMONIZE.
Okay. Okay.
Sasa hivi tayari Mwambino na HARMONIZE wanacheka, wanapigana simu, wanatumiana picha, wana chat. Manake ile dhana nimeshaifuta. Kwa hiyo ana kazi gani sasa? Kwa hiyo hii ni muda sahihi sasa arudi, kama atarudi Kigoma, aende akalime michikichi, kama akishindwa aende hata mkoani Morogoro akavue samaki au ajishughulishe na shughuli yote nyingine, kwa sababu kilichokuwa kinamweka pale ni kumsifia bosi wake dhidi ya Nyamwika, ambacho ni kitu mimi nimeshakifuta tayari kwenye maisha yake.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi Nyamwika na Mwambino wanawasiliana na mbadilishana namba, wameshaanza kutumiana mabiti na nyimbo. Mimi nimewashauri pale, jamani, hichi tunachofanya hapa ni Mheshimiwa Rais anataka. Msione mimi nimekurupuka nimesema nikupitisha hapa mkae nyinyi na Mwambino usimame. Ni rais anataka sisi tuwe wamoja. Mheshimiwa Rais kwenye statement yake moja aliwahi kusimama akasema, historia yako itakufuata kijana. Jaribu kutengeneza historia nzuri. Hata kesho tukizungumza historia yako tukuweke sehemu historia yako iwe nzuri, tunaweza kuweka sehemu historia yako ikakubeba. Yaani historia yako Rick Media inaweza kufanya wewe udhaminiwe kwenye mainstream, au historia yako inaweza kufanya usidhaminiwe kwenye mainstream. Kwa sababu gani? Matendo yako ya nyuma, maturity yako inaonyesha huyu kweli atapiga hatua, ni changamoto za maisha alipitia. Kwa hiyo kitendo nilichokifanya pale mimi leo nilienda kutekeleza azma ya Mheshimiwa Rais. Rais kantuma, hebu epusha matatizo hawa na watoto. Huyu Zuu anakuwa, huyu Tifa kakua, hawa wakigrow wanasema you dad ulikuwa rafiki na Mwambino, mbona what's happening? Kitu gani kilitokea hapa mkaribu? Kwa hiyo watoto wasije kujenga chuki, wawe marafiki, wawe majamaa, familia yao, wazazi wao walikuwa kitu kimoja. Hiko ndio kitu tunachokitaka. Kwa hiyo nilichokifanya mimi leo nimetumia, HARMONIZE of course alikuwa hana shida. Hata kabla sijamfuata HARMONIZE, wakati niko kwenye meza ya Mwambino nikamwambia Mwambino, historia yako itakufuata leo. Wewe sasa hivi unanyoshewa kidole kila siku, usiwe wewe. Selvin, wewe ni mkubwa, ni mwekezaji, umepambana, umeweza kuwekeza sehemu, unajenga nyumba yako ya kuishi sasa hivi, mbona umejikwamua? Kama unajenga nyumba yako maana unatafuta peace ya amani, nyumba yako ya kuishi. Hebu kuna kitu nakuja kukifanya hapa. Akaambia MWIJAKU acha unafiki, kitu gani? Nikamwambia relax. Nikaenda kwa HARMONIZE, HARMONIZE akasema bwana MWIJAKU mimi sitaki. Nikamwambia HARMONIZE, wewe jaribu kukua sasa hivi, wewe ni mtu mzima. Sio HARMONIZE mtoto, unaenda kuwekeza na umewekeza. Hebu weka peace, jamii kuelewe kuwa maturity yako imefanyaje. Yaani onyesha ukuaji wako. Hakuna mtu alosifika kugombana katika maisha. Hakuna mtu alosifika kuinuka kuwa mshindi kugombana na watu. Siku zote watu waliogombana na watu mwisho wao ulikuwa mbaya. Waliangukia pua, laana ziliwafuata wakapotea. Mtu anaonekana shujaa ni yule ambaye anataka amani katika maisha. Mtu anaonekana shujaa ni yule mtu ambaye anataka peace. Unakuwa vivid example. Nikamwambia jitahidi usiwe historia ya mtu ambaye alofeli. Kuwa historia ya mtu ambaye alifanyikisha kitu katika jamii. Tukuzungumze mema. Wanafunzi shuleni wakae wamsome Konde kutoka umakondeni huko. Alifanya jambo moja lakini maturity yake alifanya kitu fulani. Kuwa ingia kwenye kumbukumbu nzuri, usiingie kwenye kumbukumbu yule kafa, kafa na kinyongo, kafa na roho mbaya bwana. Hakuna mtu alosifika hivyo. Lakini ukiambiwa amekufa lakini alipambania amani ya jamii. Alipambania peace kwenye jamii. Akamwambia DC unataka nifanye? Akamwambia twende ukaisamie ile meza.
What?
Twende ukaisamie ile meza. Akamwambia DC.
Alipokeaje?
Akanitazama akamwambia du. Akamwambia rais amefika hapa. Nikamwambia uongozi wenyewe nishawaomba.
Kwa hiyo of course rais akishafika kwenye protocol hutaki kusimama.
Hutaki kusimama, lakini tuliomba, na ndio maana nikamwambia simama kwanza, nyenyekea kwa rais, akanyenyekea kwa rais, tukaenda kwenye meza, fika kawasalimia wengine, tulifika nikaona Mwambino naye kasimama. Maana yake akaonyesha utayari. Amesimama HARMONIZE akasema why not? Akamwambia my brother, my brother, wanakaa wanataniana pale. Kitu cha kwanza wanachotaniana, Mwambino anaambia Nyamwika anaambia Mwambino, umefunga? Na Mwambino anaambia Nyamwika, wewe mwenyewe nakujua hujafunga. Nyamwika akamwambia mimi nakujua wewe huwezi kufunga. Mimi nikaanza kucheka na salamu sasa. Huwezi kufunga. Mimi nikamwambia unacheka, mimi nimefunga. Hapana, wewe tufuturu tutondoke. Nikamwambia mwacheni hizo story. Nyinyi wote hamfungagi nawajua.
Wote wafunge.
Wote hawafungagi pale. Wakaona kwa sababu wanajuana wale, unajua wamecheza pamoja. Wakawa wanataniana pale. Baadaye wakaambia na vipi ngoma yangu umeiona? Bwana wakaambia bwana ngoma yako inafanya vizuri. Akamwambia bro unafanya vizuri. Umebadilisha upepo. Bwana hamna single again tamu. Umefungua dunia kweli, muziki umepeleka. Akamwambia nilikuwa nataka nipeleke. Akamwambia ukikosea. Wallahi wa billahi nakwapia kibla huku. Wallahi wa billahi walikuwa wanaongea vitu ambavyo vasiri vya ndani. Akamwambia nitaka kupost, akamwambia ungeharibu upepo. Hukupaswa kupost. Wallahi wa billahi sije kuapa. Wewe ushakuapa mimi kwenye media? Nishakuapa kwenye media? Sijawahi kuapa. Wallahi wa billahi lillahi rasuli. Walikuwa wanaongea vitu vya ndani vya nyuma. Wanacheka pale Mwambino. Sasa baadaye HARMONIZE akataka kuondoka. Katibu wa rais akamwambia uondoke, nyinyi ni family, kaa hapo. Kikaenda kutafuta kiti kikaletwa, wakakaa pale mimi nikaenda nikachukua chakula nikaekea wakala sahani moja. Nikaweka mapaja mawili, cutlets mbili, sambusa mbili. Paja moja kichukua huyu anachukua huyu wanakula. Salamu ananitazama anambia MWIJAKU, acha unafiki wewe, kabia hawa ni ndugu, tusiwaingilie hapa tuache waongee wenyewe. Mwambino naye akagoka, wewe mnafiki wewe, kabia sio mnafiki, nyinyi mnapendana marafiki. Mnatengenezewa bifu zenu na watu wanawazunguruka. Wewe tajiri Baba Levo anakujaza ujinga. Wewe mtu wa kusoma anakujaza vipi ujinga? Unamlipa mahela mengi kwa kupa habari mbaya za HARMONIZE. Leo kaferi huyu hapo. Ndugu yako mnashindwa kuongea. Nikamwambia pia HARMONIZE na watu wanakuzunguka pia wabaya. Pengine kina Samu cha ukweli, Samu cha upole wanakuambia maneno mabaya. Huyu sio mtu mbaya. Akamwambia DC nimekuelewa, we are brothers. Nikamwambia nisikilize, endelezeni bifu zenu. Yaani bifu zenu ziwe pale. Yaani bifu yao iwe pale ya kazi. Ifanyeni ngoma, tuchukue mikoa yetu mitano 10, tunamuomba Silent Ocean tuwekee bilioni 1, wende mikoa mitano ya kimkakati: Mbeya, Mwanza, Dodoma, Arusha, Dar es Salaam, Kigoma. Mikoa ya kimkakati. Pigeni kazi, pigeni hela. Mkirudi kwenye mtandao kila mtu na bifu. Mkirudi normal life, nikamwambia fanyeni kama Simba na Yanga. She Simba na Yanga, Mohamed Hussein anapoingiza mguu kwa Pacome mpaka unasema huyu ana roho ya binadamu, anachomeka mpaka unasema utamvunja mwenzio, lakini angalia dakika 90 zikiisha, anavua jezi, wana show love, my brother sorry, wanacheka. Ndio tunatakiwa tuwe hivyo kwenye Bongo Flava. You guys, you are brothers, mnapendana. Watu wanaozunguka ndio wanaharibu. Mimi ni kaka yenu. Mimi nimetumwa na Mheshimiwa Rais, nyinyi mpatane. Hii ni kazi Mheshimiwa Rais kanituma. Nihakikishe nyinyi mnapatana, ni watoto wake. Ndio maana hapa wote wametoka kwenye matenti. Hakuna alobaguliwa. Kuna mtu kabaguliwa hapa? Wote tumekula cutlets, sambusa, tambi, mandazi, chapati, ubwabwa, njegere, wote tumekula kwa pamoja. Alichokula rais ndio tumekula sisi. Jiko hili moja. Angetaka kutubagua si angejipikia pembeni. Mwambino anakaa ananiangalia, HARMONIZE anaangalia, Salamu anaambia rekodi. Nikamwambia turuhusu ngoja tupate maelekezo kwa protocol. Protocol akasema rekodini. Hili ni tukio umetumwa na mama kuhakikisha unaleta peace. Rekodi. Nikarekodi. Nani kama mama? Nani kama mama?
Hamna.
Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia toka tumepata uhuru? Huyu ndio rais wa kwanza ambaye anahakikisha vijana wanakuwa na amani. Na yeyote atakayemgusa mama na kufa naye mazima mazima. Nikikushindwa na kuroga. Nakwambia na kuroga. Siwezi kukubali mama achezewe mimi.